Zaburi 20. Leo tunaanza kusoma Zaburi 20 na ule mstari wa pili. Neno linasema, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Patakatifu ni wapi? Patakatifu ni ikulu pa mbinguni, ni mahali ambapo Mungu anapatikana. Patakatifu pamegawanyika sehemu mbili, patakatifu na patakatifu sana. Kusoma kitabu cha Agano la Kale kinaeleza kwa kina katika ile huduma ya upatanisho. Mungu alimwambia Musa, na unifanyie patakatifu nipate kukaa katikati yenu. Lakini pia akampeleka mlimani akamwonyesha jinsi ikulu ya mbingu ilivyokaa, chumba cha patakatifu sana akaapo Mungu mfalme wa falme. Akamwambia, nataka utengeneze mfano wa kitu hicho hicho. Kwa hiyo tunaposema msaada wa Mungu unatoka katika patakatifu pake, katika patakatifu pa duniani palikuwa pana makerubi wawili, kerubi wafunikao, lakini katika mapazia ya patakatifu pa duniani yalikuwa yamejaa michoro ya malaika. Hata alipojenga hekalu Suleiman, patakatifu palikuwa pana makerubi wale wanne, lakini na michoro ya katika hekalu ilikuwa limezungukwa na masanamu na mapicha ya malaika, mfano wa kile kilichoko kule mbinguni. Lakini pia nataka nikukumbushe Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo, Mungu Mwana, anahudumu katika patakatifu pa mbinguni kama mpatanishi kati ya wanadamu ambao wanampokea Bwana, wanampokea Mungu na Baba. Kwa hiyo patakatifu ndiko kwenyewe, ndio kitovu cha wokovu wetu. Kwa neno linasema akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Ufunuo 5:11 inaeleza kwa kina. Anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa ni 10,000 mara 10,000, 10,000 mara 1,000. Ukizidisha unapata trilioni 1. Kwa hiyo katika kiti cha enzi pamezingirwa na matrilioni ya malaika. Msaada wa Mungu unatokea humo. Haleluya! Msaada wa Mungu wako hutoka katika patakatifu, katika majeshi ya malaika ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya zamu kukuhudumia ewe uliyekubali mtu kuwa mtoto wa Mungu na kuzikana mamlaka za uovu za Ibilisi. Hao mamilioni na mabilioni na matrilioni ya malaika kazi yao ni nini? Anasema je, Waebrania 1:14, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Ikiwa umepanga kurithi wokovu wa Bwana wako Yesu Kristo, wako roho watumikao, wako malaika watumikao wakitumwa kutoa msaada kwa wacha Mungu walio kutoka katika patakatifu pa mbinguni. Ndio maana Yesu akasema Mathayo 18:10 ya kwamba angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Vipo vikosi vimepangwa mbinguni kwa ajili ya kuwahudumia. Hata yule unayedhani hana hadhi, hana cheo, hana elimu, ni mdogo, ni mjinga, lakini anapokea msaada wa mbinguni ikiwa amejiachilia kwa Bwana. Na ndiyo maana akasema Zaburi 34:7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Kumbuka Gethsemane, kumbuka Gethsemane, Yesu aliposema Mathayo 26:52 mpaka 53, ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye akaniletea saa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Kila mcha Mungu anajua anapata ulinzi kimalaika. Ni upagani wa kiwango cha juu kwa anayedai kuwa ni mcha Mungu, unayedai kuwa ni mwinjilisti, unayedai kuwa ni mtume na nabii, kuzungukwa na majeshi ya kibinadamu na akili yako kutegemea ulinzi. Huo ni utapeli na usanii. Wacha Mungu wanapokea ulinzi moja kwa moja kutoka katika vikosi vya kimalaika. Ni ukanaji wa imani na nguvu za Mungu kudharau ulinzi wa kimalaika na kuwekeza katika ulinzi wa kidunia. Kuna msaada mkubwa kutoka katika patakatifu pa mbinguni. Mkumbuke Petro alishuka malaika. Maombi hushusha malaika kwenda kuwafungua na kuwaokoa ndugu zetu katika imani wanaopitia katika nyakati ngumu. Kama vile ambavyo upanga haukufaa kumlinda Yesu Kristo pale Gethsemane, si zaidi upanga haufai kulilinda neno lake. Leo kuna makanisa, leo kuna wahutubu, leo kuna wahubiri, kuna wenye watu wanafungua makanisa. Wanapoona mcha Mungu mwingine analeta neno lisilogoshiwa lenye kuhatarisha uhai wa huduma yake, uhai wa kanisa lake, wanatumia uchawi, wanatumia manguvu, wanatumia serikali, fitna na polisi. Huo ni upagani wa kiwango cha juu. Wacha Mungu wanaishi kwa kutegemea hivi ndivyo asemavyo Bwana na mamlaka ya ulinzi wa kimalaika, na si huu uonekanao. Ndio maana 7 na 8 anaendelea kusema Zaburi 20, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Haleluya! Wote wanaotegemea farasi na magari, bastora na majeshi wataangushwa, lakini walitegemeao jina la Bwana watasimama. Hata unapoona ameanguka, Mika anasema usifurahi, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Haleluya. Namaliza kwa fungu la 3, Zaburi 20, azikumbuke sadaka zako zote, kuzitakabali dhabihu zote. Ukijua ulinzi wako unatokana na malaika wa Mungu, hata vitu ulivyo navyo vinalindwa na Mungu. Kwa hiyo utasema kama watu walivyosema kipindi cha Daudi wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:14, vitu vyote ni vya Mungu na nilivyo navyo ni vya Mungu. Kutoka katika vitu vyako tunakutolea tena Bwana kwa furaha, na uliye navyo vingi na vinono utatoa vingi na vilivyo bora kutoka katika mali ulizo nazo. Ambaye ana vitu vichache, naye katika vitu vichache na dhaifu ambavyo Bwana amempatia, wacha Mungu wa zamani walitoa bora katika vitu dhaifu walivyokuwa navyo. Wakorinto wa pili 8:12 anasema vizuri kwa habari ya hili, anasema maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Mungu anakupima kwa ulivyo navyo, si ulivyo navyo. Anza kuwa mwaminifu kwa Bwana, maana ulinzi wake akikupa bili ya ulinzi wako tangu umezaliwa ni matrilioni ya shilingi ambayo huna uwezo wa kulipa, lakini katika hivyo hata kumrudishia Bwana zaka na sadaka kidogo unashindwa kwa sababu ya ukaidi na ugumu wa moyo. Huna shukurani. Mungu akupe roho ya shukurani, roho ya kujirudi, roho ya kutakabari. Zaburi 39:5 namaliza kwa kusema kila mwanadamu ingawa amesitawi ni batili. Nataka nikwambie, kila mwanadamu ingawa amesitawi ni batili. Ikiwa anamtegemea mwanadamu badala ya Mungu ni batili. Ikiwa anategemea ulinzi wa kidunia bila ulinzi wa kiungu ni batili. Ubora wako utabatilisha ubatili wako kwa kutegemea Mungu na ulinzi wa kiungu. Sifa zako ni ziwe ni kwa Bwana, na kwa sababu hiyo utasema na kukumbuka Yeremia 9 na ule mstari wa 24, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba nimemfahamu mimi na amenifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na haki na hukumu katika nchi, maana mimi nimependezwa na mambo hayo, asema Bwana. Huna cha kujisifu zaidi ya ulinzi wa Bwana na mamlaka yake katika maisha yako. Unasema na Nimekuwa nikiishi kwa kutegemea nguvu zangu, ndugu zangu, fedha zangu, mali zangu, lakini leo nimegundua mamlaka zote zinapaswa kuwa chini yako. Mungu nisaidie. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo, amen.